Kwa maonesho haya ambayo yamenipoteza mpaka ramani ya kutokujua hapa ni wapi. Tumshangilie sana mkuu wa mkoa wa Iringa. Lakini zaidi ni kushukuru zaidi wewe pamoja na viongozi wako wote, bila kukisahau Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi bila kumsahau katibu wetu tawala wa mkoa wetu wa Iringa aliyesimamia vizuri yeye na makatibu tawala wenzake wote. Pia tumpigie makofi mengi sana. Lakini ndugu zangu watu wa Iringa, maonesho haya yamefana sana kwa sababu ya wadau mbalimbali ambao leo hii wamejitokeza hapa na kusema kidogo. Lakini ni imani yangu kwamba haya walioyasema mwakani inawezekana tukawa vizuri zaidi kuliko hivi tulivyo leo. Kwa hiyo pia tuwapigie makofi sana wadau wetu kwa kazi nzuri walioifanya. Lakini zaidi ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Iringa, inawezekana ulipokuwa unafika Iringa kuna wachache walikubeza kwa lugha za Kihehe. Shida yetu Wahehe huwa ni tudharau tudogo tudogo. Na hili ndugu zangu Wahehe, lazima tusemane ukweli, kwa sababu mkoa huu kama usipopata mtu ambaye anasimamia vizuri maendeleo, tutayumbishwa kila asubuhi. Kwa mimi mkuu wa mkoa nikupongeze sana na niseme endelea, na ikiwezekana pangua gia zote ili angalau mkoa wetu upae na maendeleo yawe kwetu sote wana Iringa. Lakini zaidi hapa juzi Mheshimiwa mbunge wa Mafinga alisema jambo moja kwamba wakati wa fursa hii za utalii zinapokuja, kuna uwezekano mzuri sana watu wa Iringa tukawaachia wageni. Na watu wa Iringa hata kule Mbeya huwa nawaambia tumezoea sana tunapokuta maendeleo ya mtu anafanya huwa tunaanza kuhusisha na ushirikina. Hata hapa Iringa wapo watu wanafanya maendeleo, utasikia huyu mchawi huyu, haiwezekani kiatu haja blush. Sasa tuna blush kiatu wakati umetoka shambani, hivi inawezekana? Lakini watu tumekuwa na hivyo vikauli kwa sababu tumefeli katika maisha. Naomba niwaambieni jambo moja, maendeleo hayana uchawi. Mchawi wa kwanza ni kujibidisha na kuweza kuleta maendeleo katika kaya na kuleta maendeleo katika wilaya na kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Kwa ile dhana kwamba maendeleo ni ushirikina, inabidi tuepukane nayo. Na tukienda namna hiyo tutafanya kazi nzuri na mikoa yetu itakimbia kwa kasi sana. Lakini zaidi mkuu wa mkoa wa Iringa umeendelea kutunyoshea njia hapa mkoani kwetu. Kumekuwa kuna watu wanabishabisha kila kitu. Mambo mazuri yakifanyika wanabisha. Hata haya maonesho ya utalii haya, wapo watu inawezekana wakasema haya sio maonesho ya utalii bali ni injili ya mambo fulani fulani. Basi watu hao tuendelee kuwapuuza kwamba haya ni maonesho makubwa kabisa ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amehamasisha sana ili haya maonesho yaweze kuwepo, lakini zaidi anazidi kutoa fedha ili miundombinu iweze kuboreshwa vizuri katika ukanda wa Nyanda za Juu Kusini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nihitimishe tu kwa kusema maendeleo yote na utalii wote kwa upana wake hauwezi kuwa sawa sawa kama tutalinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Ukiangalia hii mbuga ya Ruaha imekuwa ni kubwa kwa sababu sisi pia wana Mbeya tulitoa sehemu iliyokuwa inaitwa Usangu Game Reserve, na ndani yake mle kulikuwa pia kuna uoto wa asili ambapo tulitoa, na kwa GN mpya ya mwaka na kwa GN mpya hii ya 28, GN 28, basi ile sehemu ya Usangu Game Reserve ikawa ni sehemu ya Ruaha National Park. Sasa ili utalii uweze kuwa sawa sawa, lazima tutunze hivi vyanzo vyetu vya maji. Kwa kuanzia Iringa mpaka mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini, tutunze maji yetu ili ikolojia vizuri iweze kushika kasi katika kutetea na kulinda uoto wa asili na kutetea viumbe vyote hai katika mbuga zetu za Nyanda za Juu Kusini. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuruni sana.
Tunawakaribisheni sana hata Mbeya mje muangalie ile ziwa Ngozi. Tumepokea ule ushauri wa kuita Lake Africa ili kama inawezekana basi iwe ni sifa nzuri katika Afrika. Asanteni sana.